Visa vya mauaji ya wahudumu wa bodaboda mjini Malindi, kaunti ya Kilifi kwa jumla vimepungua kwa kiwango kikubwa, kulingana na viongozi wa muungano wa wahudumu wa pikipiki huko Malindi. Kuimarishwa kwa usalama kumewasaidia kuboresha biashara zao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Zomolo Wanje.
Ninavyozungumza nawe niko katika kaunti ya Kilifi hapa ukanda wa Pwani, ambapo mzozo wa pikipiki ulikuwa ukitokota hapa na kupelekea mauaji tata kizagaa katika eneo hili. Lakini kwa hivi sasa kulingana na wahudumu wa pikipiki katika eneo hili ni kwamba mauaji haya yameweza kupungua kwa kiwango kikubwa hivi sasa, hali ambayo imepelekea usalama kudumu katika eneo hili ama hususan miongoni mwa wahudumu hawa wa bodaboda.
Wakati wa nyuma tulikuwa tunaripoti visa viwili vitatu kila siku vya waendeshaji pikipiki wameuawa.
Vijana walikuwa wanachukua hatua mikononi ili kuua wale waizi, lakini pia tulikuja tukasitisha hiyo. Ikiwa mwizi akishikwa tunaita polisi.
Hata hivyo basi, wahudumu hawa wanasisitiza haja ya kuwekewa CCTV ama kamera katika barabara zote ama katika miji yote ya kaunti ya Kilifi ili kuhakikisha kwamba usalama wao unaendelea kudumu katika maeneo haya, baada ya kushirikiana na maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba usalama umedumu miongoni mwa wahudumu wa pikipiki.
CCTV zikiwa installed katika mji wetu wa Malindi ama miji mikuu ile ya Kilifi County, inaweza ikazidi kuboresha usalama zaidi.
Na kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii ya Kilifi.